Karibu tena. Athari ya mvua kubwa inayonyesha nchini imeendelea kushuhudiwa huku familia nyingi kutoka kaunti ya Tana River zikiendelea kukadiria hasara. Wakazi wengi katika vijiji vya kaunti hiyo wamelazimika kuhama makwao ili kujistiri kutokana na maafa ya mafuriko. Linet Kinanu anatuarifu zaidi.
Katika kijiji cha Feji, Mohamed Said yuko kwenye harakati ya kuokoa mazao kutoka shambani. Hapa hali si hali. Kulingana naye, mafuriko yamesababisha hasara kubwa hapa, hasa kwa wakulima kama yeye. Anatueleza kuwa aliponea chupuchupu ambapo mtumbwi aliokuwa akitumia kuvusha mzigo ulipinduka kufuatia maji makali.
Mafuriko ilikuwa nyingi, tumekuja huko shambani, maji yamekuwa mengi sana, ndo tumeendea vyombo huko na mizigo mizigo kiasi na mdao. Sasa jana tulitoa lakini hatukumaliza, ndo leo asubuhi ndo tukaendea hizo zingine zenye zilibaki, ndo tukapatikana nayo majanga ya kuanguka na boti kwa maji.
Isitoshe, wafugaji kama wale wa kijiji cha Bandi ambacho kina zaidi ya familia 300 wamekuwa wakihama wakati wa mafuriko na kurudi maji yanapopungua.
Na familia yangu pia wako huko kwa maji, nimeshindwa kupata mwao. Ajapokuwa mimi ni diver, nimeokoa watu watatu jana, lakini saa hii hali ya maji ndio hayo vile unaona, hata mashamba ndio vile unaona huko. Hata saa hii hata jana nimedive huko nikaokoa jamaa ya familia mbili, lakini saa hii hakuwezi kuendeka.
Msaada kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu angalau umewasaidia na mahema wanaojengea nyumba za kuishi kwa sasa. Ombi lao sasa ni serikali kuu iwajengee nyumba za kuishi ambazo ni za kudumu.
Kutokea saa 8 mpaka asubuhi mvua ametunyeshea, shughuli yote imesimama. So tumelala hivyo, tumeamka salama. Saa hii ndio mvua amepita kidogo, tunaendelea kujenga. Na hii pamoja na vyombo na watoto, hii tarabala pia hatutoshi, ni kidogo sana. Tunaomba serikali atujengee kama wale wengine.
Kama viongozi wa dini, sisi tunaomba serikali kuu. Kila mara hawa watu wanatoka nje, mafuriko yakisha warudi kwa maji. Ombi letu kwa serikali, hii sehemu ambayo serikali imewapatia wajengewe majumba ya permanent. Wakishajengewa majumba ya permanent, ile sehemu ambayo imebaki inaweza kuwa ni sehemu ya mifugo, sehemu ya shamba, wanaweza lima.
Kulingana na meneja mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya anayesimamia eneo la Pwani, Tana River imeathirika zaidi. Kulingana naye, kuna hofu kwamba huenda wakazi wakaathirika na magonjwa kutokana na uchafu wa maji ya mafuriko.
Tatizo ambalo tunalitarajia pengine litakuwa katika sehemu hii, wanachota maji kwenye mto huu ambao mto huu umebeba uchafu wote sasa hivi, na hiyo huenda ikaleta madhara.
Kwingineko, wakazi wa Nyatike wanaoishi katika maeneo yanayokumbwa na mafuriko kaunti ya Migori wameibua wasiwasi kutokana na ongezeko la visa vya wagonjwa yanayohusiana na usafi wa mazingira.
All the toilets got to get washed by the flood, and they all flow towards the lake. Some flow towards around the Lake River Kuja, towards the lake. So you get that people now have no toilets to go. So majority just go to open defecation, and actually water wash them away. And it's the same water being used for cooking, for washing utensils, and other domestic activities.
Kaunti ya Tana River, Migori na Mombasa ni mojawapo ya kaunti zilizoathirika zaidi na mafuriko. Linet Kinanu, Runinga ya Citizen.